Aliyemuua Rita Waeni alimpiga kwa kifaa butu kichwani na kumunyonga. Kisha mshukiwa alitumia msumeno kuukata mwili vipande vipande na kutoroka na kichwa. Kichwa hicho kilipatikana bwawani huko Kiambaa, Kiambu na leo kimefanyiwa upasuaji.
The head had been chopped off on the neck at the level of a C5 vertebra. There were bruising on the scalp, which to me looked like caused by a blunt object. And then upon looking at the neck structures, we also saw some fractures of bones, which are usually very important in homicide. So from all this, I can comfortably conclude that what caused the death of that young lady was strangulation, after which she was decapitated and the body dumped.
Daktari Johnson Oduor aliendesha ukaguzi huo katika hifadhi ya maiti ya City baada ya familia ya Rita Waeni kukitambua kichwa.
The head is decomposed, and being decomposed, we have to be very sure and use scientific ways of knowing if indeed this head belonged to that of that lady. So there are samples we've taken which will undergo DNA just to match this head to the body which had been performed autopsy.
Mwili wa Rita ulikuwa ushafanyiwa upasuaji na ilibainika muuaji alikata kucha za mwenda zake kuharibu ushahidi wa sampuli za DNA. Hata hivyo, kunazo sampuli zilizochukuliwa ambazo zitachunguzwa zaidi ili kusaidia polisi wakati mshukiwa amekamatwa.
Whether the suspect, we can get DNA on his DNA on the body. Remember the last time I told you that what we did, we took some samples for DNA from the other body structures. That can help us very well.
Rita Waeni alikutana na mshukiwa kupitia mtandao wa Instagram na aliuawa katika chumba hiki cha Airbnb mtaani Kasarani. Uchunguzi wa mauaji unaendeshwa na makachero wa DCI. Uchunguzi huo utajumuisha kuchunguzwa kwa picha za CCTV, mawasiliano ya simu pamoja na kuwahoji baadhi ya watu. Hivi sasa kibarua kilichosalia ni kwa makachero kuwahakikishia Wakenya kwa jumla pamoja na familia ya Rita mhusika wa mauaji haya amekamatwa. Lakini je, msukumo wake ulikuwa ni upi? Mtihani kwa maafisa. Franklin Wallah, K24, saa 1.